Zaidi ya watoto 100 wamepata ujauzito katika kipindi cha miezi mitatu tangu ugonjwa wa corona uripotiwe nchini Machi 16 mwaka huu. Kwa mujibu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, kuongezeka kwa mimba za utotoni ni sababu inayochangia kurudishwa nyuma watoto kielimu na kijamii. Pia katika kipindi hicho cha mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya corona, kesi nyingi za ndoa za utotoni zimeendelea kuripotiwa kwenye vyombo vya habari. Mwaka 2018-2019 LHRC kilipokea taarifa ya zaidi ya kesi 2540 za mimba za utotoni. Hali hii imekuwa mbaya zaidi katika kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya corona, kwa kuwa miezi mitatu tu zaidi ya wanafunzi 100 wamepata ujauzito na kesi nyingi za ndoa za utotoni zimeendelea kuripotiwa katika vyombo vya habari. Kwa mujibu wa kituo hicho, matukio mengine ambayo yameendelea kuhatarisha usalama wa watoto wa kike ni pamoja na walimu kubaka watoto wa kike na kusababisha ujauzito. LHRC wanasema usalama wa watoto wakiwa shuleni umekuwa ukihatarishwa zaidi na walimu, huku na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi wa kike na kusababisha ujauzito, na kwamba mwaka 2018-2019 kituo hicho kilipokea kesi 24 za walimu waliokuwa wana mahusiano na wanafunzi wao. Kilitaja matukio mengine kuwa ni kuongezeka kwa ukatili wa kingono kwa watoto hao, na kwamba mwaka 2019 taarifa ya jeshi la polisi za LHRC zilionyesha kwamba ukatili huo kwa watoto ukiwemo wa kubakwa na kulawitiwa unazidi kuongezeka. Mwaka 2019 Januari hadi Juni mwaka huu, kesi 129 ziliongezeka ukilinganisha na mwaka 2018 ambapo vitendo vya ulawiti viliripotiwa vilikuwa 141. Kwa ujumla, kuanzia mwaka 2016 hadi 2019, jeshi la polisi limepokea kesi zaidi ya 42,824 na kuwa na kesi nyingi ambazo haziripotiwi. Katika utafiti wa mtandao wa LHRC, asilimia 84 ya kesi zilizopokelewa ni ukatili wa kingono kwa watoto. Matukio mengine kilisema ni ukatili wa kimwili kwa watoto hao, maambukizi ya virusi vya ukimwi, ajira za watoto, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani na walio na migogoro na sheria. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV kwa wakati mwingine.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.